Wajitahidi sana, wasiwaweke tu kwenye orodha kwamba ndio wacheza vijana wa chini ya miaka 20 tunao watatu. Watumieni, na kuwatumia ndio kuwakomaza.
Mheshimiwa, kwa nafasi yako pia unaweza ukatumia nafasi hii kuvihimiza vilabu na kuvipa maelekezo haya.
Nitafanya hivyo, lakini sio sasa hivi, ni kila siku nitakuwa nafanya kila siku, lakini baadaye tukiona haifuatilii basi itabidi tukae chini na TFF tuangalie tuchukue hatua gani, pengine iwe lazima sasa kwenye kufanya hivyo kwamba vijana lazima waonekane, ambao sio nzuri kuweka lazima, ni wewe mwenyewe kutumia busara kwamba hawa vijana wapo, ngoja nitumie nguvu mpya, nguvu ya vijana kuweza kufanikisha timu yangu. Mimi nimefurahi kwamba wabunge wamesema wenyewe ndio wanaopitisha fedha. Sawa. Sasa mimi utaniulizaje mimi wakati wao wenyewe ni wabunge wanaobania? Sasa wao wenyewe wanalalamika, mngewahoji kwamba sababu mnalalamikaje nyinyi ambao ndio mnapitisha mafungu ya pesa. Lakini naomba nikuhakikishie kwamba kwa mfano tumefanya sisi hapa fainali ya vijana chini ya miaka 17, hakuna aliyetusaidia, ni serikali ya Jamhuri ya Muungano iliyotoa hiyo pesa.
Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukiona kwamba vijana wakishatoka kwenye mechi kama hizi ama kwenye mashindano kama haya, wakirudi mtaani huwa wanapotea.
Ndio.
Sasa sijajua kama serikali mmepanga mkakati gani ili kuwaendeleza waweze kuja kuwa miongoni mwa vijana ambao watakuja kuifuata nchi.
Mheshimiwa Waziri, sio kweli, hawapotei, hawapotei.
Mimi hilo mimi nitaka kusema kwamba hili swala limeuzwa mara nyingi sana, Mheshimiwa umelijibu mara nyingi sana kwamba au mnaosema wamepotea ni wepi wanaopotea?
Hawapotei.
Pengine ngoja.
Hao wote hao wachezaji hapa walikuwa Gaboni, wengine walikuwa kwenye AFCON na wote wako kwenye vilabu. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema wanapotea ni mtu anayezungumza hafuatilii wachezaji wake.
Yeah.
Lakini wachezaji wetu hawajapotea, wako kwenye timu za daraja la kwanza, timu za Premier League, wote wapo huko. Lakini kwa sababu hawako Simba na Yanga hamwezi kuwaona.
Hawa ndio Serengeti Boys wenyewe hao.
Ndio Serengeti Boys waliokuwa Gaboni na ni captain yuko wapi?
Wamepanda pole pole. Yeah.
Captain Diki njoo. Diki huyu alikuwa Gaboni na wenzake Nation, Nation,
Wote kina Kelvin naona ndio.
Shomari, wote walikuwa wako Gaboni hapa. Wengine wakina Kevin hao walikuwa wako hapa.
Ndio.
Mnasema wanapotea, wanaenda wapi? Hawezi kupotea. Kama zamani kama mnasema albino wanapotea, hawa pia mnaanza kuanzisha tena uongo mwingine kwamba wanapotea. Hawapotei, wako kwenye vilabu. Isipokuwa tusaidieni, waambie viongozi wa vilabu wachezaji hawa wawatumie, wasiwaweke mabenchi, wawatumie. Asipoona kwamba hawezi kumtumia aende kwenye timu nyingine ambayo atacheza, kwa sababu usipocheza huwezi kuwa mahiri, ule mahiri utapotea. Lakini hamna hilo, naomba kabisa, na mwandishi atakayeuliza hatutalijibu tena. Wachezaji hawapotei, wapo, na ndio hao wote wametoka katika programu zetu, wote hawa wamekuwa Gaboni, wamekuwa hapa kwenye AFCON, wamepotea, wameenda wapi?
Mheshimiwa Karia, nakumbuka kipindi cha nyuma ulisema kwamba mtakuja na utaratibu, ikiwezekana hata kanuni ya namna ambavyo kutakuwa kuna utaratibu wa vilabu kuwasajili wachezaji hawa, kama ambavyo unasisitiza wapewe nafasi. Mmefikia wapi?
Vilabu vimeshawasajili, wamesajiliwa na vilabu, na sheria inasema kila klabu ya Premier League lazima iwe na under 20, iwe na under 17. Daraja la kwanza na la pili lazima iwe na under 17, na wote wamesajiliwa hawa. Isipokuwa tunachokuja sasa kingine kuangalia wawe wanatumika, sio kwamba wanawekwa wasubiri tu mashindano ya under 20 au nini wakae tu ili mtu kamweka tu pale.
Wasajiliwe tu.
Asipokuwa asipoweza kumtumia aende amloni kwenye klabu nyingine ili aweze kucheza kule.
Tuambie kiujumla mashindano yalikuwaje, namna ambavyo timu yetu ilikuwa kule, wewe ulikuwa kule, ulikuwa ni sehemu ya viongozi ambao walikuwa wanaiongoza timu hii.
Mimi nimekwenda kwenye mchezo wa robo finali, lakini kama mlivyoona kwamba michezo ile tumecheza, mechi za kwanza ilikuwa ni mechi tatu. Mechi mbili timu ilishinda na mechi moja ilitoka draw, na ikawa nafasi ya kwanza kaenda kacheza robo finali na mwenyeji. Kumshinda tu mwenyeji Uganda ni historia pekee, hatujawahi kufanya hivyo. Tulikuwa na historia ya kutoa draw na Uganda, tumetoa draw na Uganda, timu kubwa, lakini tumewafunga Uganda. Na toka tumewafunga Waganda wote walihamia kwenye timu yetu, kwa sababu walikuwa wameona ni timu bora na wamekuwa wa kweli. Tukaja tena tukawafunga Sudani, na mechi zote hizo ilikuwa ni ngumu sana. Hata mechi ya jana mliona, mechi ya Kenya ilikuwa pia ni ngumu, lakini vijana wetu wamejitahidi, wamepambana na wameonyesha umahiri, lakini kitu kikubwa ni uzoefu walioupata kwa kucheza mashindano mengi. Wale waliokuwa Gaboni walicheza mechi zaidi ya 22 ukijumlisha na yale mashindano ya Gaboni. Na hawa waliokuwa under 17 mwaka huu tena waliocheza AFCON wenyewe mliona mashindano mangapi wamecheza. Lakini bado umahiri, tumepata mfungaji bora, lakini pia na mfungaji wa pili ni mchezaji pia wa Tanzania ambaye ana magoli 6. Na nikiwauliza leo pia waandishi hamjui kwamba anachezea timu gani, kwa sababu hamwafuatilii. Lakini mfungaji bora yuko kwenye timu ya Premier League na alikuwa kwenye program za vijana.
Kevin nimemuona, lakini na Simchimba pia alikuwa kwenye program za vijana, alikuwa Azam anacheza pale kwenye sasa hivi yuko Coastal Union wamemloni kule, anakwenda anacheza. Kwa hiyo ni inaonyesha wazi kwamba wanatumika na wanabadilika, wanakwenda kucheza kwenye ligi kuu. Ni vizuri tu kuhakikisha kwamba wanatumiwa, na hii sisi tutajitahidi. Mheshimiwa Waziri anasikia hapa na mmemuuliza kuhusu swala la bajeti. Sema kweli hilo tutamuomba sana alisisitiza, kwa sababu sisi ndio nchi pekee yake duniani ambayo timu za taifa hazipati bajeti kutoka kwenye wizara, lakini wizara bajeti ceiling anazopewa Mheshimiwa Waziri ni ndogo, lazima pia aongezewe ili aweze kuwa katika utaratibu wa kuweza kusaidia. Na tunadhani kwamba mchezo wa mpira wa miguu ndio utakaomsaidia Mheshimiwa Waziri kuweza kujenga hoja, kuweza kupata bajeti kwa ajili ya michezo mingine. Sisi tuna survive hivi kwa sababu angalau tuna wadhamini, tuna hela tunapata kutoka FIFA ndio zinatusaidia hivi. Lakini michezo mingine yote ambayo haina utaratibu huu hatutaweza kupata mafanikio haya. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumsaidie Mheshimiwa Waziri, mkiandika mumsaidie kupiga ili wabunge walielewe hilo, wanapitisha bajeti zao, wamuongeze shilingi yao ili aweze kuzihudumia timu za taifa.
Hebu tumieni basi kalamu na vyombo vyenu kwa. Nawashukuru sana kwa kazi nzuri mnaofanya. Asante.